Toka tunajua. Ndio mshindi. Fundisha kazi, naambia hapana, hapana. Wewe umesema nikimbia, nimesimamisha. Sehemu uliyonisimamishia ilikuwa salama kwangu na kwako pia. Ndio maana nipiga kusimama pale na kufuata. Ondoka. Kosa, lakini usipojua unaongoza, tumeongea na afande kanisa nitoe 20, 20 hapa, 20. Wewe una akili na matope. Hiki hela nani na hela? Nani na noti hapa? Mwenye noti yote nipe mtu. Nipe noti. Unatembea bila noti? Mimi nayo. Mimi nayo. Huyo mtaka hana noti. Mimi nayo bwana. Hii hapa. Hii imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000. Sasa ni mtu halali yako huko hapo. Alafu unasema amenisaidia sana. Lakini ukisoma ukajua, unakuwa una uhakika wala una sababu ya kumkimbia askari. Utasimama na unaona ndio msaada kwako, si ndio? Kwa sababu yeye anailipa ile serikali imeandika uhalali, uhalali wake uko wapi? Umenunua gari, alafu unailipia tena, umelipia mafuta, umelipia kununua, unalipia lini ya kununua gari, alafu unalipia na hiki. Sio nia ya serikali kuchukua hela kwenu kwenye kodi za kwamba tozo. Hii ni adhabu, hii tunasema ni stick. Kwa kuna carrot na stick. Mtoto akifanya vizuri unampa carrot. Akifanya vibaya unampa stick. Sasa fani kila siku pia bakora tu wewe. Ulikuwa na hela ya mboga unatoa tena pale, watoto iko leo nani nyama unanunulia dagaa. Kwa sababu ya maarifa yako tu ukuta maarifa. Sasa hii tusaidie kupunguza sasa zile gharama ambazo ulikuwa unazitoa kule zihamie. Utaendesha gari yako hata kama gari mbovu, ukisimamishwa ukajieleza vizuri, kwa sababu kwanza una uoga, utajieleza vizuri. Sawa? Una uoga na cheti chako umesoma, una leseni yako iko valid, yani ina thamani wakati unajieleza tu, kweli hii gari ni mbovu, nifanye moja mbili tatu. Hata hiyo anajua mtu anajitambua. Lakini unahemea juu juu. Unahema wapi? Na uko ukimbii. Unaogopa tu askari. Kanzu nyeupe kwetu ni nongwa. Akibana barakashia mtu anachungulia. Mimi kanzu anambia hapana, hajasikia mimi. Mimi niwapongeze kwa wote. Na hii ilikuwa ni semina tu, haikuwa na mtihani kwamba kuna mtu amefeli. Ni kipindi pekee, lakini tutakapoelekea huko mbele hamtavipata hivi vyeti kirahisi jamani. Kuna nchi utapata, utanunua gari, utapata, lakini hutapata leseni ya kuendeshea gari. Mfano utakwenda Uingereza, Uingereza wewe ukapata leseni, utakwenda na utarudi, kupata leseni kwake ni kugumu. Pale kuna kampuni moja tu yenye kutoa leseni, wala si polisi, kuna National Express. Mafunzo yake ni magumu mno. Mafunzo yake unatumia akili nyingi mno. Wala mimi mwenyewe nimesoma mafunzo yale na nimepeleka mara chungu mzima, lakini siku ya kwanza sitafaulu. Nitafaulu kesho yake nikikumbuka mambo yote. Kuna sheria 21 kule ambazo zote ni ngumu. Na wafundishani kama sisi huku. Kule unafundishana sehemu ambayo labda kama hapa utoke pale Japanese roundabout, uende mpaka Kalogo, uje mpaka ile ya Uhuru ile. Sasa kuna sheria 21 zile ambazo ni ngumu sana kuzitekeleza, sheria zake hizo ni ngumu sana. Yeye mwenzetu anakukadiria, yani yeye tofauti na sisi tunavyowapima ninyi huku. Leo kuhudhuria tu unapewa na cheti kwa kuhudhuria tu, na bado mtu hauji. Kule mitihani yake ni migumu mno. Hakuna mtu anakuambia anakaa nyuma. Yeye anakuangalia matendo kabla, yani yeye analiangalia kule mbele pale pana kona atafanya nini. Kuna matendo utayafanya hapa, pale kuna mtu mwendesha baiskeli atafanya nini. Yani inakuwa ni vifo, pata pinda kushoto atakalia upande gani mpaka upate leseni hiyo, ujue umesota sana. Si mara moja wala si mara mbili, na upewi muda mfupi kama rudia kesho. Ukifeli leo utapewa miezi mitatu, na utaanza vile vile moja. Ile barabara unaiona ile pale, ukamaliza mzunguko wake, utakuwa na makosa zaidi hata matano.
Hata 10. Hapo viongezeka tu vibao fulani hivi ambavyo wala wewe huwezi kuvimind, lakini vyote vina sababu zake. Na ndio maana wenzetu, kwa sababu wanajua thamani ya pesa, hata uendeshaji wao ni wa kiuchumi. Sio sisi tunakwenda pale unakanyaga mafuta yote, unafunga breki, unaenda siku nyingi unaondoka. Kumbe pale umemaliza mafuta yako, pads za breki, mipira. Wenzetu wanakwenda anti-spacing driving. Kwa mfano kama huko unaweza kuendesha gari kwa nafasi nzuri kabisa kwa gharama ndogo sana. Na itafika muda pia tutakuja kupata mafunzo. Nasikia bwana Ntawa, yuko tuandae na gari kwa wale ambao wanapenda, tuwafundishe namna gani pia na ya kucontrol mafuta kwenye gari yako, namna gani uweze kuendesha gari. Lakini kwa awali ya yote niwashukuru tu tena kwamba sasa katika serikali iliomba kwamba ni kipindi cha mpito, ilikuwa lazima kukamata, tukaomba tukasema jamani, sisi wenyewe tuliwapa leseni bila kuya, hebu tuwape nafasi hii. Hii ni nafasi.
Ipigeni makofi serikali jamani.
Serikali ikitangaza jambo sasa hatushindwi. Kama Kibiti ilifikia pale, lakini sasa hivi Kibiti kiwanja ni hatari kuliko hapa. Tunashindwa kuja kuwakamata, utaingia barabarani kabisa. Chukueni hizi karatasi ambazo sasa hivi ni bure. Itafika mahala ambapo ile karatasi utaisikia redioni. Itafika mahala ambapo hizi karatasi utaisikia redioni. Waambie na wengine, ningependa shehe andaa darasa lingine. Kwenye ukombozi ni pagumu sana, wengi Watanzania dakika ya mwisho ndio wanafanya kazi. Mara ya kwanza wengi wanaignore sana kwamba hiki hakiwezekani.
Pigeni makofi R.T.O jamani. Katoa darasa jingine hapo.
Lakini pia mliopata vyeti wote na wengine ambao mtawaambia, ofisi zetu pale ziko wazi. Ukahisi kwamba unaonewa katika utendaji wako na askari wa kwetu, njoo tuambie,
Piga makofi.
tupigie simu. Hata kufika pale simu zetu ziko wazi kwamba jamani, mimi nimefanyiwa 1 2 3, kwa sababu kila mtu ana wajibu na kila mtu ana haki. Si tu kwamba askari ndio ana haki ya kukuonea wewe au wewe una haki ya kunionea mimi. Hapana, twende sawa tu, kwa taratibu zake tu. Sisi huwa tumenyoka hivi, na ndio maana tuko traffic, lakini hatuna vitambi miaka yote.
Piga makofi.
Sio maana pochi yangu bwana ina buku mbili bwana. Ile bwana ina buku mbili bwana, na nyingine kwa mfukoni. Kwa sababu ya kutenda haki. Tunataka haki itendeke, usionewe. Hii hela unapoitoa utoe kwa haki na uridhike kwamba nimetoa, kwa sababu hii ni nchi huru, si kwa mtu mmoja. Sawa eh? Nashukuru. Hawa wenzetu wanaotoa mafunzo kwa kweli niwape nafasi ya kushukuru sana. Uendelee na misikiti mingine, na Shinyanga ni moja, waumini wote watembelee wa Kiislamu. Kidogo mlikuwa mko nyuma kidogo kwenye swala hili, lakini sasa hivi mmenipa dira kwamba sasa ndio role model na mtaona. Na safari ijayo nitakuja na vyombo tu, sitamtegemea tu ndugu yangu hapa, nitakuja na vyombo vyote. Na nitapenda sasa labda tu ni shehe nikwambie kitu kimoja. Mna madrasa eh? Ipo. Hebu sasa nitatumia nafasi ya upendeleo kwa nchi nzima, nitawapa ninyi. Andaeni, andaa darasa hapa la madrasa la bila kumnyonya mtoto muda wake wa kusoma, asome vipindi vyake, akija hapa asome muda mfupi. Tunataka sasa tupate wanafunzi wa Kiislamu ambao watarushwa kwenye vipindi. Baada ya kurusha vipindi vyote vya nchi nzima, wakabaki wenyewe na shule moja, wakawa ndo mfano wa Tanzania nzima, wakasomea kwao hawa hapa. Na nitamleta mwandishi wa habari hapa, atakuja mtu wa ITV kwa ajili ya kuchukua matendo yao yote, ili kama kipindi cha siku nzima, cha saa nzima, waruke wao.
Na tukawa tunawachukua hapa kwenda kufundisha taasisi nyingine, tukawachukua watoto wa hapa na kabana vilemba vyao tukawapeleka magereza kwa wafungwa kuwafundisha elimu hii. Hilo nitalitolea hapa kwenye uniandalie darasa na nitakuwa nimelipitia mara kwa mara kabla, baada ya wiki nitamwagiza mtu wa ITV, mkurugenzi wa vipindi atakuja hapa kuja kuchukua picha za moja kwa moja. Hiyo kusema hivi mambo 30. Kwa kusema hivi jamani, tuseme leo tunafunga mafunzo rasmi, tumefaulu wote.
Makofi.